Leo.
Ndo leo tunamalizana na mzunguko wa kwanza na wa pili CAF Confederation Cup, mechi za mtoano.
Bana kwa Mkapa hapo Simba anakipiga.
Ndio hatari, nami najua matokeo. NBC Premier League inaendelea tarehe 10 April itakuwa ni Azam na Yanga Veterans League kesho tarehe 10.
Kesho. Kesho tarehe 10.
Mbona mambo yamekuja ghafla?
Yameungazana.
Wanataka nipate pressure nife. Sifi mwaka huu. Veterans League zinaendelea tarehe 13 ni Simba na Kibada, tarehe 14 ni Yanga na Buguruni, tarehe 15 ni Ilala na Azam. Kama unapenda pia kuendelea kufuatilia CRDB Federation Cup itakuwa tarehe 11 hadi 13 ya mwezi huu. Big match za ligi za kimataifa, Bayern Munich na Bundesliga na Borussia Dortmund kwenye ligi ya Bundesliga. Umeelewa?
Sasa Bayern Munich na Bundesliga.
Nataka niseme Bayern Munich akicheza na Bundesliga, lakini sikiliza. Ni Bayern Munich na Borussia Dortmund.
Bundesliga huko Ujerumani.
Bundesliga. Nikiwa mdogo ili neno kuna rafiki yangu aliwahi kuniambia Bundesliga wewe, na nililia sana. Sikuwahi kujua, yani nimejua ukubwani. Lakini tarehe 13 ni SS Lazio na AS Roma Serie A. Mechi ndio hizo. Kiwasha kisimbuzi chako upate burudani kutoka Azam TV, iko burudani ya uhakika kwa ajili yako. Unaweza pia kuwasiliana nao ili upate huduma nyingi. Kuna Azam TV Max pia. Kwa unaweza kuwatafuta kupitia mitandao ya kijamii Azam TV TZ, Facebook, Instagram, X, zamani Twitter hiyo au TikTok. Huko pia utapata taarifa nyingi kuhusu wao. Tunarudi hapa na the interview.
97.7 East Africa Radio Tanga.
Together tunawakilisha.
Yo, what's up everybody? It's your girl She King Tana Tana. Nasikiliza East Africa Radio. You know what it is.
Yo, yo, what it do everybody? You already know it's your boy Solomon Swags au vipi? Unasikiza East Africa Radio. Keep it locked. Bow. Oi, Kibaha Finest, mtoto wa baba, mtu na fikra zangu all the way from MMB Manchester Music. Unasikiliza East Africa Radio, usitoke. Oi. Hello, hello.
Naitwa Mario K Bad, nasikiliza East Africa Radio, usiondoke, usitoke, pull up.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Aprili ya Azam TV inakujia kwa kishindo. NBC Premier League ya moto. Dabi ya Dar es Salaam inapigwa April 10. Azam dhidi ya Yanga ndani ya Azam Complex. Michezo mingine mikali inaanzia April. Tabora United dhidi ya Yanga. Wewe. April 6 Azam FC itakuwa Singida dhidi ya Black Stars. Baada ya hapo sasa ni bampa tu bampa, wewe na rimoti yako. Kombe la Muungano kinapigwa huko Zanzibar kuanzia Aprili 21 mpaka Aprili 27. Fainali za ligi ya mabingwa na shirikisho Afrika ni April mosi mpaka April 9. Je, mnyama atatoboa nusu fainali dhidi ya Al Masry? Na kule kwenye ligi ya mabingwa nani ataiona nusu fainali? Majibu yote haya ndani ya Azam Sports kwa picha angavu. Kiwashe kwa kulipia kisimbuzi chako mapema.
Wewe ni shujaa, unaitumia mwili na akili kutwa kucha. Bila shaka maumivu ya hapa na pale ni sehemu ya maisha yako. Usihofu, Emami ni shujaa mwenzako mwenye nguvu za ajabu. Hutuliza maumivu na kukufanya uendelee na mapambano kiushindi. Imetengenezwa kwa mkaratusi, karafuu, menthol na kamfa. Emami Menthol Plus hurejesha tabasamu, pumzi safi na uchangamfu. Huingizwa na kusambazwa na Abacus Pharma Africa Limited, committed for healthier Africa. Pia inapatikana kwenye maduka yote ya dawa za asili, pharmacy na supermarkets. Sema na Emami, ongea kishujaa.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Haya bwana, sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi eh? Bwana, nikukumbushe kuhusiana na Emami Menthol Plus Balm. Hii husaidia kutuliza maumivu ya hapa na pale ya mgongo, baridi na kushtuka kwa mifupa. Hii imetengenezwa kwa mkaratusi pamoja na karafuu na mentho. Emami Menthol Plus hurejesha tabasamu na uchangamfu, na hii huingizwa na kusambazwa na Abacus Pharma Africa Limited. Emami Menthol Plus inapatikana pia katika maduka yote ya dawa za binadamu, dawa za asili na kwenye supermarket mbalimbali. Sema na Emami, ongea na shujaa. Maumivu yakizidi, hakikisha unamuona daktari, ndugu yangu Kise Daniel. Sisi bado endelea kutuandikia maoni pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pamoja na ukurasa wetu wa X na kule Facebook pia unaweza kutuandikia maoni yako, tuendelee kuzungumza mengi. Tulikwambia tupo na Lebrus Mchome ambaye ni mwenyekiti wa Chadema pale Mwanga, ni mwanachama huyo wa Chadema na wengi najua mtakuwa mmemfahamu na mmemsikia kwa hivi karibuni kwenye baadhi ya mambo yanayoendelea ndani ya chama. Tupo naye hapa, kavaa t-shirt imeandikwa G55.
Hivi ni G55, G55, G55.
G55.
G55. Tamke kwa Kiingereza ndugu yangu.
G55.
Bwana Mchome, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Yako mengi kweli kweli ya kuzungumza na tuanzie hapa hapa. Nilikuuliza mwanzo kabla sijaanza. Ukitazama simu yako tangu umeanza kufanya hicho unachofanya, tangu mwanzo umeanza kuandika barua kwenda kwa msajili, kuna malalamiko yao kuhusu kipindi kile cha uchaguzi mpaka sasa. Wewe ni kiongozi wa Chadema pale Mwanga. Simu zako nyingi zinakwambia nini? Wanakupongeza wangapi? Wanakukosoa wangapi kwenye hicho unachofanya?
Kwanza awali ya yote nashukuru kwa mwaliko ambao mmenipatia siku hii ya leo. Lakini kwenye ule uhalisia tangia nimeanza jambo hili la kuhusiana na swala zima la uhalali wa baraza kuu la chama chetu ambalo lilifanyika tarehe 22 mwezi wa kwanza pale Mlimani City. Wakati naanza watu wengi hawakuwa wamenielewa na waliona kama vile ninataka kufanya au kuleta uasi ndani ya chama. Kwa hiyo matusi, kejeli zilikuwa ni nyingi nyingi sana. Lakini kwa jinsi siku ambavyo zinakwenda watu wanaanza kuelewa kwamba anachokiongelea au anachokitaka Mchome ni nini. Na kwa bahati nzuri sana watu wengi wamenielewa sana kwenye press ambayo nimeifanya jana, kwa sababu ya ushahidi ambao nilitoa, zile video ambazo niliziplay siku ya jana. Watu wengi walikuwa hawana zile video. Kwa hiyo kuanzia jana simu zimekuwa nyingi sana kwamba Mchome, wengine wanaomba radhi, Mchome hapa kweli tulikukosea, Mchome kweli nilikutukana, lakini naomba kwenye hili, naomba unisamehe. Hayo yote hatukuwa tunajua kwamba ni kwa ajili ya kuilinda katiba ya chama chetu.
Wasaidie watu, wewe unataka nini?
Mimi ninachokitaka mimi na ambacho nimemwomba msajili, kwanza yale maamuzi yote ambayo yalifanywa na lile baraza kuu la tarehe 22 mwezi wa kwanza yote yabatilishwe, kwa sababu baraza kuu lile halikuwa na akidi. Na kingine ambacho nimemwomba msajili pia ni kwamba abatilishe uteuzi wa wale wajumbe 8 wa kamati kuu ambao walipatikana hiyo siku. Wajumbe 8 naongelea katibu mkuu wa chama, naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, pamoja na wale wajumbe 5 wa kamati kuu ambao ni wa kuteuliwa na mwenyekiti wa chama taifa. Lakini tofauti na hapo, kingine ambacho nimekiomba ni kwamba maamuzi yote ya kamati kuu ambayo yamefanywa kwa kipindi hicho cha kuanzia tarehe 22 mpaka sasa, maamuzi yote ambayo yamefanywa na kamati kuu basi yaweze kubatilishwa, na baada ya hapo basi liweze kuitishwa baraza kuu la chama ambalo litakuwa na akidi. Baraza kuu letu lina wajumbe 400 kama na 12 hivi. Na ili liwe halali kutokana na jambo hili, basi linapaswa kuwa na akidi ya 75% kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, ibara ya 6.2.2b, ambapo inaeleza kwamba kama ni kikao cha uchaguzi au kikao cha kubadilisha katiba au ni kikao cha kubadilisha au kutunga sera, basi kinahitaji akidi ya 75%. Kwa maana hiyo ndio maana nimemwomba msajili akielekeze chama changu kuitisha baraza kuu ili hawa ambao mimi nawalalamikia leo hata wakiletwa hao hao wapitishwe kihalali, ili sasa wawe wajumbe Halali. Maana mimi sina shida na Mnyika, sina shida na Golugwa, nimefanya naye kazi akiwa katibu wa kanda ya kaskazini. Wakati huo mimi nilikuwa katibu wa chama wilaya ya Mwanga, lakini nimefanya naye kazi wakati huo pia nikiwa mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ya kwangu ambayo nayahitaji mimi ni hayo ambayo ni machache sana, kwamba baraza kuu letu liitishwe, watu hao wapitishwe, basi litakuwa ni jambo jema.
Mchome, katiba ya Chadema kwako unaona inaheshimika?
Tumejenga presidency ya kuiheshimu na kuilinda katiba yetu kwa muda mrefu. Sawa. Na ni muhimu sana kuendelea kuilinda katiba ya chama chetu, kwa sababu sisi ndo tumekuwa waumini wakubwa wa kusema kwamba tunataka katiba ifuatwe, kwamba wenzetu sijui CCM wafuate katiba yao, lakini serikali iheshimu katiba ya nchi.
Katiba ya nchi.
Sawa. Kwa hiyo na sisi ni lazima tuheshimu na tuilinde na kuifuata katiba yetu, kwa sababu huwezi ukatoa kibanzi kilichopo kwenye jicho la mwenzako afu ukaacha boriti lililopo kwenye jicho lako.
Kwa hiyo unataka kusemaje kwa kauli moja? Kuna kuvunjwa kwa katiba ndani ya Chadema yenyewe kwa unavyoona kwa hali ilivyo sasa?
Ukisoma barua yangu ambayo nilimwandikia msajili wa vyama vya siasa, ina heading ambayo inasema malalamiko dhidi ya kuvunjwa kwa katiba ya chama chetu.
Kwa katiba ya Chadema inavunjwa.
Kwenye hili katiba ya Chadema imevunjwa kwenye hili la tarehe 22, kwa sababu tarehe 22 kilikuwa ni kikao cha uchaguzi. Ajenda kuu ya kile kikao ilikuwa ni uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu. Kuna wajumbe 8 wa kamati kuu ambao wanatakiwa wachaguliwe kwa mujibu wa katiba, na wale wajumbe tayari walikuwa wameshafanyiwa usahili na kamati kuu, na walikuwa tayari wameshateuliwa kuwa wagombea, wakaletwa kwenye baraza kuu, tukawapitisha baraza kuu la tarehe 20, tukawapitisha. Sawa, ambapo sasa tunatakiwa twende tukawapigie kura kwenye baraza kuu la tarehe 22. Sawa. Kwa hiyo uchaguzi ule kwa vyovyote vile kile kikao kilikuwa kinahitaji 75%. Sasa utaona kuna clip jana nili play wakati ninaongea na waandishi wa habari. Katibu mkuu Mnyika anaongea anasema kwamba kutokana na kwamba hatuna akidi ya 75% tunalazimika kuahirisha uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu. Hiyo sehemu ya kwanza ambapo katiba inavunjwa, kwamba katibu mkuu wa chama chetu hana mamlaka yeye mwenyewe ya kuondoa ajenda. Ili aondoe ajenda anapaswa kwenda kwenye kamati kuu, kamati kuu iridhie, ibadilishe ajenda za baraza kuu. Sawa. Kama sio hivyo, baraza kuu lililopo liazimie kuachana na hiyo ajenda au kuiweka hiyo ajenda pembeni. Lakini hakuna mahali ambako lile baraza kuu lilifanyaje, liliazimia hapapo. Lakini katibu mkuu tu mwenyewe akasema kwamba tunaondoa ajenda ya uchaguzi kwa sababu akidi haijatimia. Lakini wakati huo katibu mkuu anaruhusu zoezi la kuthibitishwa kwa katibu mkuu pamoja na wale wajumbe wengine. Kitendo cha kuthibitisha ina maana kuna kura inayoenda kupigwa, kwa sababu mtu anaweza akathibitishwa au asithibitishwe. Ndio maana mtaona pale watu walikuwa wananyanyua mikono kupiga nini? Kura.
Kura
Huwezi ukapiga kura kama hakuna zoezi la uchaguzi.
na uchaguzi. Mchome, miongoni tukiachana na yale ambayo uliandika wewe, tuzungumzie sasa t-shirt yako G 55.
Kwanza umekutanaje na hawa? Kwa sababu mwanzo ulionekana kama ni jeshi la mtu mmoja wakati unaandika barua unatoka mbele ya watu Mchome Gang, lakini nilikuwa namwambia Lipokela kwamba ghafla tumekuona kama kumbe na wewe ulikuwa na kwenye jumuiya ya watu wa GM55.
Mchome Gang.
Nimekutana baadaye ama ni ulikuwa kwenye walikuwa na support ambacho pia ulikuwa ukikifanya?
Kwenye group la WhatsApp Masaki, kwa sababu Mrema alisema alianzia kule.
Kimsingi hii movement yangu mimi haihusiani na G55.
Okay.
Sawa. Kwa sababu mimi nimeanza hata kabla ya G55. G55 haina hata wiki mbili. Sawa. Yaani tangia G55 imeibuliwa Haina hata wiki mbili. Mimi hili jambo langu nimelianza baada tu ya baraza kuu kuisha.
Kuisha, ndio nakumbuka.
Baraza kuu tu lilipoisha kwanza, kwa sababu watu wengi hamfahamu, na hata katibu mkuu Mnyika mkimuuliza atawaambia kwamba mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumtumia message kwa njia ya WhatsApp katibu mkuu. Nikamwambia, Mheshimiwa katibu mkuu, mbona hakuna akidi? Siku mbili baada ya baraza kuu. Sawa. Katibu mkuu akanijibu, akaniambia akidi ilikuwepo. Nikamwambia katibu mkuu, ukweli unaujua kwamba hakuna nini? Hakuna akidi. Kwa hiyo hili la G55 limekuja baadaye sana na kwa sababu lina wasemaji wake. Mimi nipo tu kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wametia nia ya kugombea ubunge mwaka huu kwa tiketi ya Chadema kwenye jimbo la Mwanga.
Ubunge
Kwa hiyo hilo la G55 ningependa basi mwalike wasemaji wa G.
Tualike, sawa.
Ila wanaoyadai unayaunga mkono.
Sahihi kabisa, madai 9 yote nayaunga.
Sasa kama mwana G55 sio msemaji kwa sababu mjumbe ili liko ndani yako unaweza kusema.
Mjumbe, member wa group,
Unadhani kwa nini mnahusishwa na kutumwa na mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe? Unaona pia kwenye mitandao.
staff.
Kwanza mimi nashindwa kuwaelewa watu. Wakati tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, watu hao walisema kwamba kwa sasa hawamhitaji Freeman. Sawa eh? Kwamba Freeman sijui ni amelamba asali na nini hafai. Leo hii watu hao wao wanamtafuta Freeman. Mzee wa watu wamepumzika sasa hivi.
Namtafuta wapi?
Amestaafu siasa. Ameamua kukaa mbali na siasa. Huwezi ukamwona kwenye ulingo wowote ule wa siasa kwa sasa hivi. Sawa. Hata sisi wengine, kwa mfano mimi mara ya mwisho nimewasiliana na Freeman siku mbili baada ya ule uchaguzi. Siku mbili baada ya ule uchaguzi nikawasiliana, nikamwambia mwenyekiti, pole, tuko pamoja na wewe utabaki, tunaomba ubaki kuwa mwalimu wetu, tunaomba ubaki kuwa kiongozi wetu.
Ndio.
Sawa. Baada ya hapo sijawahi kuwasiliana tena na Freeman. Zaidi ya yote unamuona yuko kwenye masuala ya kijamii.
Mambo ya kijamii.
Lakini kwenye mambo ya siasa mzee wa watu wamwache apumzike, wala ila G55 wala disconnectiwe na Freeman kabisa, kwa sababu mzee wa watu ameamua kutulia. Siasa sasa hivi kama alivyosema ni wakati wake wa kupambania mafekeche.
Mafeketi.
Kwa hiyo wamwache mzee wa watu aendelee kutafuta hela zake, na sisi wenyewe ndio maana tunasema hata hatumtafuti, apumzike siasa.
Hapo amekuwa kiongozi kwa miaka 20, zaidi ya 20, si haba, inatosha sana kiuzoefu sana. Kwenye kipindi kama hiki ambacho chama hatusiti tena, ameshasema Mrema kina mpasuko ndani yake, kuna makundi ndani ya chama. Busara za Mbowe kuna namna chama kinazikumbuka, zina miss busara za Mbowe kwamba kipindi kama hiki mwenyekiti angeshauri hiki na hiki, japokuwa sasa yuko mbali kidogo, amepumzika, anashughulika na mafekeche.
Labda nianzie mbali kidogo. Mimi nimeingia Chadema mwaka 2007. Sijawahi kuwa mwanachama wa chama kingine chochote kile. Yaani kwenye maisha yangu sijawahi kuwa mwanachama wa chama kingine chochote kile zaidi ya Chadema. Na nimekuwa kiongozi wa chama kuanzia mwaka 2011. Nimekuwa katibu wa chama kwenye kata yangu. 2013 nikakaimu nafasi ya mwenyekiti wa Bavicha wilaya ya Mwanga. Mwaka 2014 nikachaguliwa kuwa katibu wa Chadema wilaya ya Mwanga, nafasi ambayo nimeitumikia mpaka mwaka 2024 kwa kipindi cha miaka 10. Na hiyo nafasi ukishakuwa nayo automatically wewe ni mjumbe wa baraza kuu.
Sawa sawa.
Lakini nimekuwa mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Kilimanjaro kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2024. Kwa katika kipindi chote hicho tumekuwa tukifanya kazi na Mheshimiwa Freeman Mbowe. Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa ni aina ya kiongozi ambaye daima huwa anaongozwa na busara. Yaani linaweza likatokea jambo na kwa mfano Kwa mfano mkiwa mko kwenye vikao, una jambo la kuongea la kumkosoa, atakusikiliza mpaka mwisho.
Mm.
Yaani atakusikiliza hadi yani uteme nyongo yako umalize. Ukishamaliza sasa ndo atakwambia sasa hapo kamanda, hapo panatakiwa pawe hivi na hivi na hivi, na sio kama jinsi ambavyo wewe umeongea. Kwa amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiongoza kwa busara, akiongoza kwa hekima, na hizo hekima zimetusaidia sisi wengine hata kufika hapa ambako tumefikia leo. Hizo hekima na busara ndo ambazo zimesababisha hata mwenyekiti wa chama wa leo amekuwa mwenyekiti, kwa sababu kama ingekuwa sio hekima na busara zake, si ajabu mwenyekiti wa chama wa sasa angeshachukuliwa hatua za kinidhamu na mwenyekiti wa chama aliyepita. Kwa sababu tunajua tulikuwa tunapata information za kamati kuu ya chama iliyopita.
Mm.
Mwenyekiti wetu wa sasa alitoka hadharani akasema kwamba mwenyekiti amechukua pesa za Mama Abduli.
Mm.
Si mnakumbuka? Kuitwa kwenye kamati kuu akabaki anaomba msamaha. Kwa hekima na busara za Mheshimiwa Freeman akaamua kumsamehe na kuwaomba wajumbe wa kamati kuu wasimchukulie hatua.
Mm.
Busara, hekima, uwezo wa kutatua migogoro.
Mgogoro. Kwa haya matatu, hekima, busara na uwezo wa kutatua migogoro, kwa sasa huvioni kwenye safu hii ya uongozi mpya?
Bado ni mapema. Bado ni mapema kutamka, lakini kwa sasa kwa kweli bado sidhani kama naviona, kwa sababu kama mwenyekiti wetu wa sasa angekuwa na huo uwezo, juzi asingetutukana kusini.
Mm.
Alipokuwa kwenye mkutano anasema kuna wajinga wajinga. Sasa unapoita viongozi wenzako wajinga wajinga, na ili hali katiba ya chama chetu inaturuhusu kutoa mawazo mbadala, Na iko wazi kabisa. Katiba inatupa huo mwanya. Sasa na kitu ambacho watu wengi hawakijui, sidhani kama mwenyekiti wetu amesoma ule waraka wa G55. Sidhani. Kwa sababu ule waraka ukisoma pale kwenye hitimisho, aya ya mwisho kwenye hitimisho inaeleza kwamba haya ni mawazo yetu, chama kisipoyachukua bado tutabaki kuheshimu mwelekeo wa chama kwa utiifu mkubwa na upendo.
Mm.
Aya ya mwisho sijui kama mwenyekiti ameusoma. Kwa hiyo kwa sasa ni mapema sana, kwa sababu mwenyekiti wetu sisi wengine ambaye tumefanya naye kazi tunamfahamu.
Ni mapema. Wanachokiona kama usaliti ni wanadai mnatoa maoni kwenye jambo ambalo lilipitishwa na vikao vya mwisho kabisa vya chama. Anasema maoni yanatolewa lakini kwenye mambo ambayo hayajafanywa maamuzi na chama. Kwa mfano hili la uchaguzi, wanasema kamati kuu ilishapitisha zamani, ni jambo la utekelezaji. Unatokea mtu unapinga tena, anasema unapingaje kitu ambacho tayari ngazi ya juu ya maamuzi ya chama ilishapitisha? Ndio anauita usaliti kwenye chama.
Labda niongee tu kwa uchache kwa sababu nisema hilo la G55,
Mm. Na hapo wenyewe tunaongea kwa uchache tu.
watafuteni G55. Mawazo hayapigwi nyundo. Sawa. Msimamo unapotoka kuna jinsi ya kusaidia ule msimamo uweze kufanya vizuri, au mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake kwamba pamoja, maana kwenye msimamo ambao unawekwa hata kama umepitishwa na chama sio kwamba umepitishwa kwa 100%. Sawa sawa, ukumbuke kuna watu wengine ambao si ajabu wao waliona hii kitu haiwezekani hiki. Sawa. Kwa wanapotoa mawazo yao sio dhambi wala sio kosa. Ndio maana pale mwishoni amesema kama chama hakitalichukulia hilo, watabaki kuheshimu mwelekeo wa chama.
Mm. Mm. Unaiona wapi Chadema wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi?
Nitaongea kwenye engo mbili. Engo ya kwanza ya no reform no election. Tusipoenda kwenye uchaguzi, Chadema, tusipoenda kwenye uchaguzi, hiki chama Tunakizika kwenye kaburi ambalo hilo kaburi juu yake litakuwa limemiminwa zege.
MCHOME unanitisha hapa, mimi ndo host.
Na hii ni serious kabisa. Na huu ni mtazamo wangu mimi na ni mawazo yangu mimi. Leo hii wapo watu wengi sana walikuwa wamejiandaa kugombea. Watu wameweka fedha zao nyingi, kwa sababu watu walianza kujiandaa kugombea kwenye zoezi moja linaitwa Chadema Digital. Ilikuwa ni zoezi la uandikishaji wa wanachama kwa njia ya kidigitali, zoezi ambalo ndio lilisaidia chaguzi za ndani ya chama zifanyike, kuwatambua wanachama wetu. Wapo watu ambao wametumia gharama zao kubwa sana. Kulikuwa kuna watu wanaitwa majoko. Hawa ndo walikuwa wasimamizi wa hilo zoezi. Joko yani Jimbo Operation Commander. Sawa. Hawa majoko ilikuwa tukiletewa kwetu sisi ndio tunawahudumia kila kitu. Sawa. Hayo yote tunaongelea maandalizi ya kwenda kwenye uchaguzi. Lakini vile vile pia hawa watu sasa wana familia zao na wanaziachaje familia zao? Sawa. Lakini unakuta unafika mahali unakuta kuna mtu ana mapenzi makubwa sana na Chadema, lakini hana uwezo wa kuilipia ile kadi ya Chadema. Kadi ya Chadema mwanachama wa kawaida ni shilingi 2500 kwa mwaka. Kwa mtu unaona, kwa sababu najiandaa kugombea aidha udiwani au ubunge, na huyu bwana mimi namfahamu ni mwanachama au ni mpenzi mkubwa wa Chadema, lakini kidogo mambo yake hayajakaa vizuri, basi ngoja nimsapoti. Kwa watu wameinvest. Sasa chama kisipoenda kwenye uchaguzi, hawa watu walio invest yani itakuwaje? Mimi nawaona wengi sana wakiondoka Chadema. Nawaona wengi sana kwa sababu unakuta Mheshimiwa Mrema juzi alitoa mfano Kigoma kule.
Kigoma.
Kuna mtu yuko pale ni diwani kuanzia uchaguzi wa kwanza wa vyama vya siasa. Yuko pale. Sawa. Mpaka leo ni diwani wa Chadema na wananchi wake wanampenda. Huyo mtu kesho mwambie asigombee, si bora aende chama kingine awaridhishe wananchi wake. Kwa unaona kwenye muktadha huo kwamba tusipoenda kwenye uchaguzi tutakuwa na madhila makubwa. Leo tuna jengo zuri la kisasa kabisa, ofisi bora kabisa Tanzania na Afrika Mashariki. Imetokana na nini? Ruzuku. Ruzuku tungeipata bila nani? Bila kushiriki uchaguzi wa 2020 tusingeipata. Leo tusishiriki uchaguzi, ina maana kwamba hatutakuwa na hiyo ruzuku ambayo itaweza kuendesha chama.
Lakini chama kina kampeni zake, namna ya mapato tone tone, huoni kama inatoshea?
Kuchangishana.
Hiyo ni sehemu. Hiyo ni sehemu. Hiki chama ni kikubwa. Hiki chama kina wafanyakazi makao makuu. Hiki chama kina kanda 10. Uhudumie kanda zote hizo 10. Sasa hizi kanda 10 zote zina watumishi. Sawa. Hiki chama ni chama cha operation. Sawa. Je, hizo fedha ambazo wadau wanatuchangia zitatosha kutimiliza yote haya? Kama tu tone tone yenyewe tulipewa taarifa wiki la kwanza na wiki siku ya pili, mpaka leo hatuoni taarifa yote ile ya tone tone ambayo tuliambiwa kila wiki tutakuwa tunapewa taarifa tone tone. Ukweli ni kwamba hali ni mbaya na watu hawachangi. Kwa nini watu hawachangi? Watu watachangaje wakati chama kiendi kwenye uchaguzi? Nani anatoa hela? Nani anatoa hela?
Lakini wanasema michango ni kwa ajili ya kama mikutano inayofanyika sasa hivi, lengo la kuwafikia wananchi, ndio kazi ya hela ambayo wanaichanga.
Ni kweli kabisa, lengo ni kuwafikia wananchi, lakini kuna watu ambao walikuwa wanaweka hela yao kwenye taasisi kukisapoti chama kwenda kwenye uchaguzi, ili chama kitakaposhiriki uchaguzi basi kiwe na hali, kiwe na status nzuri ya kiuchumi. Sasa leo hii umeshawaambia watu kwamba hauendi kwenye uchaguzi, mtu haoni tena faida kutoa hela yake.
Kwa nataka kusema tone tone imekwama.
Definitely.
MCHOME, tone tone imekwama.
Definitely. Kama haijakwama, naibu katibu mkuu bara ambaye ndo alikuwa anatoa taarifa atoke aseme kwamba tone tone mpaka sasa hivi wana shilingi ngapi.
Yeye hamjachoka.
Haya bana, huyo ni Libros Mchome, mwenyekiti wa Chadema Mwanga. Tutarejea naye baada ya kupata news update hapa. Yako mengi kweli kweli ya kuendelea kuzungumza naye na kujadili.
Bado unayo?
Yapo mengi ya kujadili naye.
Uwaga uishiwi nguvu wewe.
Nguvu zimekwisha.
Mimi uwaga naishiwa nguvu kwa nilivyo.
Kwa kama unapokea majibu kwa hisia. Uamini. Sawa, tarudi kwa ajili ya news update na kuendelea kumaliza malizana na Mchome hapa, wakati huo tukijiandaa pia na John Lupokela ambaye yupo kwenye kibiashara zaidi.
Haya, ni saa 1:59. Tukirudi nitasoma pia jumbe zenu. Naona huku yani simu inataka hadi inatingishika, inataka kupasuka. Sawa, nitasoma jumbe zenu kwa uchache kadiri muda utakavyokuwa ukiniruhusu. Sawa, tukirudi ni muda wa news update na tayari Abel yuko tayari kwa ajili ya news update.
We got the DJs.
The king is in the mix.
It's the perfect timing.
DJ
45.
DJ 45 King in the mix.
King East Africa Radio DJs with the fire mix.
East Africa Radio. All hits.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua East Africa Radio kutuleta pamoja.
East Africa Radio. Together tunawakilisha. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
News Update.
Wananchi wa kijiji cha Shimbwe Juu wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuwasaidia kurejeshewa eneo lao ambalo walimkodisha Mtanzania Philip Kileo kufanya uwekezaji wa hoteli ya kitalii kwa kushirikiana na raia wa Kimarekani, ambapo waliwazunguka na kutengeneza hati bandia kuonesha eneo hilo ni raia huyo wa kigeni, jambo ambalo limezua mgogoro kwenye eneo hilo. Wakizungumza na East Africa Radio kijijini hapo, wananchi hao wamesema Philip Kileo alikodishiwa eneo hilo la kijiji na kwamba alikuwa analipa kodi, lakini baadaye wanashangaa kuwa na hati miliki bandia na ndipo mgogoro huo ulipoanzia. Mkuu wa wilaya ya Moshi Godfrey Mzava amesema kuwa mgogoro huo umeshafika kwenye ofisi yake na kwamba anaendelea kufuatilia ili kupata mwafaka wa mmiliki halali na baada ya hapo atatoa taarifa sahihi.
Wa nini ambacho kilifanyika katika eneo hilo na nani sasa na miliki, kwa sababu hapa miliki inatajwa kwamba ni ya kijiji na eneo ni la kijiji na walipewa tu kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Na kwa sheria zetu tunafahamu ya kwamba watu wa kutoka nje ya taifa hili hawawezi kupewa miliki. Kwa hiyo wamekuwa na huo wasiwasi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaendelea kulifanyia kazi. Na mimi niwaahidi tu ndugu zangu wananchi wa wilaya yetu ya Moshi, lakini pia vyombo vya habari, pindi tutakapokamilisha uchunguzi na ufuatiliaji wa jambo hili, tutakuja tena kuwaeleza wananchi nini ambacho kimetokea, lakini pia hali halisi ya sasa ya eneo hilo itakuwa ni hali gani.
Chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu Tanzania CHAKAMWATA kimekusudia kukiburuza mahakamani chama cha walimu Tanzania CWT, wakurugenzi wa halmashauri zaidi ya 125 kutoka mikoa 25 ya Tanzania bara kasoro halmashauri ya mkoa wa Singida kwa tuhuma za kukata michango yao zaidi ya shilingi bilioni 12 kutoka kwa wanachama wao zaidi ya 12,000 bila ya ridhaa yao. Katibu mkuu wa CHAKAMWATA Taifa Mwalimu Mesha Kikapange ameeleza sababu za kuwa na kusudio la kuwapeleka mahakamani CWT wakurugenzi wa halmashauri na mwanasheria mkuu wa serikali, huku mratibu wa CHAKAMWATA Anastasia Sanga amewataka wanachama kurejea baada ya kuwa kimya kwa muda wa miaka 6 sasa.
Na tumeorodhesha pesa mwalimu aliyokatwa katika wanachama hao 12,231, 1% iliyozidishwa kwenda CWT na 1% CHAKAMWATA.